Yaani nilikuwa sipati support yote kutoka kwa wazazi, lakini bibi yangu alishafariki.
Eh. Okay.
Sipati support kutoka kwa mama, sipati support kutoka kwa baba, nikimwambia faza labda anisaidie, labda nipate hata ajira sehemu fulani, huo muda hana.
Ndio, ndio.
Yeye anataka tu nimtafute, mfano hivi nikikutana naye nikimwambia faza nisaidie hata hela ya kula, akinipa 2000 nini, basi hapo yeye ndo kamaliza.
Mm.
Lakini future ya mbeleni yeye hana muda huo.
Ilikuwa inakuumiza lakini.
Hawazi. Sana tu yani. Ilikuwa inanifanya yani hadi niwe na mawazo sana yani kitu kama kile.
Eh.
Kwa hiyo kinanifanya niwe na nawaza sana yani
Eh.
nashindwa hata kuona future yangu ya mbele itakuwa vipi.
Okay. Wewe ulikuwa unatamani kuja kuwa nani labda baada ya kumaliza shule yako, au ulikuwa unapendelea hasa ukija kuwa mkubwa ufanye kazi gani?
Kwa mimi nilikuwa nategemea kwamba nikisoma nitakuja kupata ajira serikalini.
Ah.
Ya.
Yaani ulikuwa unataka kuwa serikalini pale kuwa kiongozi gani? Mbunge, rais, sehemu gani?
Ami mawazo yangu ya mwanzoni nilikuwa nahitaji kuwa soja.
Ah.
Ya.
Hongera mwana, kumbe ulikuwa na mawazo mazuri sana.
Ndio.
Ehe.
Lakini na walimu pia wamechangia kuniharibia elimu yangu.
Chako, okay.
Sahihi.
Walimu walichangia sehemu gani?
Walimu walishindwa kunisikiliza.
Eh.
Umeona? Inafika muda yani nyumbani sipewi hela ya matumizi ya shule.
Ndio.
Nguo za shule imeharibika, jamaa wangu wa shuleni ana suruali mbili, ananiazima moja, chukua hiyo hapo njoo shule, umeona? Ananipa hata shati, sweta nini, unajua kule baridi.
Eh.
Mwalimu inafika kipindi mimi nakuwa nachelewa kuja shule, mwalimu ananiambia mbona umechelewa shule? Naambia mwalimu mimi kwetu mbali.
Ndio.
Pia wazazi wangu mimi wameachana. Pale nyumbani mimi naishi na bibi, blaza hanifuatilii, faza hanizingatii.
Ndio. Ndio.
Yaani elimu yangu yani hadi sasa hivi najiendeleza mwenyewe.
Eh.
Mwalimu hata hanielewi. Mwalimu hanielewi, wewe muongo sijui vipi, suspension nyingi, mixer kuleteana mambo mengine ambayo hayaeleweki.
Mm.
Mimi hapo nikaona tu bora shule niachane nayo tu, niangalie shughuli zingine za mtaani tu, naweza nikatoboa.
Na hiyo form 2 wakati unaacha masomo yako form 2 kidato cha pili ilikuwa mwaka gani?
Ile ilikuwa 2021.
2021. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kama miaka 4 hivi. Yaani ilikuwa inafika 2023 pale unamaliza form 4.
4,
Da, na ulikuwa unaenda plani zako mwenyewe uende jeshi.
Sahihi.
Da, pole sana mwanangu.
Kwamba mwaka huu ndo ilibidi niwe hadi sasa hivi ndo nipo form 6 yani.
Kwa hiyo ulikuwa una plani kupiga form 4 uendelee tena mpaka form 6.
Hadi form 6 afu ndo niende chuo.
Eh.
ST Bongo, nyumbani kwanza.